Kitendo kinachofuata sasa hivi ni kuyaweka mawazo yetu pamoja kwa ajili ya kupata kitu kimoja ambacho kita present hichi ambacho tumekifanya siku ya jana na ya leo. Sawa? Kwa hiyo maongezi haya yanayofuata, kila group litakuwa lina namna ambayo mtu mmoja ama wawili watatoa yale ambayo wameyatoa na kuyadiscuss tulipokuwa pamoja kupitia haya maeneo manne: utandawazi, elimu, ajira, si ndio? Na pamoja na watu wenye ulemavu. Na yote hii tuta create resolution moja ambayo kama tulivyosema Mheshimiwa Naibu wa Afya Dr. Mollel Godwin atapelekewa mkononi ikiwa signed pamoja na sheet ya sisi ambayo tumeparticipate leo kwamba hii ndo sauti yetu vijana, haya ndo maombi yetu vijana, na hivi ndivyo vitu ambavyo tungependa wavifanyie kazi. Lakini kama pia tunavyofahamu, Youth Peacemakers Forum wamekuwa kama wamemteua Dr. Mollel na wamemwomba jana tulikuwepo kuwa kama mlezi. That means katika vile vikao vyetu vya kila baada ya miezi kadhaa tutakuwa tukimkumbushia kuna jambo tulikuomba umelifanyia kazi. You kama kijana, you are part of that change. Kwa hiyo chochote utakachokiona una haki kabisa ya ku own it na kumwambia mtoto wako, mama yako, shangazi yako na waliopita kwamba I was part of that. Sawa? Na hakuna contribution ndogo, kila contribution ni kubwa. Tumeelewana vijana? Kwa hiyo hii platform ipo kwa ajili ya vitu kama hivyo. Tunaonaga idea tofauti tofauti, mbunge au waziri anakaa nazo. Muda tulionao ni mchache, lakini ningewapa succession story moja. Tulikuwepo kwenye mkutano na waziri wa mazingira kipindi cha nyuma, au kipindi ambacho alikuwepo nani tuliitwa Dodoma, sorry ananitoka jina, lakini tulitoa mawazo yetu. Lakini mimi wazo ambalo nililitoa, nilishika mic, niliona 2 months later amelifanyia kazi. Wakati anachagua mabalozi wa mazingira, watu wakataja watu famous, watu nini. Mimi nikasema lakini tunahitaji inclusion kwa watoto. Kwa nini hawa watoto wadogo mmoja wapo asiwepo kama balozi wa mazingira? Lakini 2 months later akamteua Maizumo, tunamfahamu ni balozi wa mazingira. Inawezekana hata kama baadaye later alikuja kulikumbuka, lakini lilikuwa ni wazo langu. I own that. Sawa eh? So nakaribisha paneli yetu ambayo ita lead this session. Kila mtu wazo lako lilikuwepo, na haya makaratasi tutayakusanya kwa sababu tutakuwepo, mengine tutayasikiliza, mengine tutayasoma kwa timu ambayo itakwenda kuandika hii resolution. Good luck, guys.
Mchana jamani, nipungie kama mnanisikia. Okay, so session inayoendelea ni presentation, sawa? Kwa hiyo kinachofanyika ni kila presenter aliyechaguliwa, you have 3 minutes, una dakika 3 za kupresent. Baada ya kupresent, tuta allow maswali na suggestion chache, sawa, within the time limit, sawa, ambazo kama una kitu cha kuongezea. Usipochaguliwa, guys, we need your suggestions. Unaruhusiwa kuziandika kwenye karatasi ukampa runner yoyote atazileta hapa mbele, sawa? Okay, we'll start with thematic area number one.
Habarini za mchana. Mimi nitasimama kwa group ya elimu ambapo kwenye group letu tumediscuss kuwa ya kwanza kuwepo na uwepo wa wataalamu wa mambo ya afya ya akili, meaning kwamba kuwe na psychology, counseling pamoja na guidance kwa pamoja, ambapo walimu watapewa elimu ya kisaikolojia kuhusu afya ya akili. Pili, tumediscuss kuwa walimu wapewe elimu ya adhabu, meaning corporal punishment, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wanapata changamoto ya kufikia mashuleni kwa sababu ya elimu, wakifikiria kwamba nikitenda kosa nitapewa adhabu hii ambayo inaenda ina affect kwenye mental health yao. Lakini walimu wakipewa elimu juu ya corporal punishment, ni adhabu za aina gani ambazo zitawasaidia wanafunzi, ndio unamwadhibu lakini pia haumuaffect kisaikolojia, itasaidia. Cha tatu tumediscuss kuhusu utoaji wa elimu ya afya ya akili mashuleni kwa wanafunzi, whereas haitagusa tu kwa sekta ya wanavyuo wa vyuo vikuu wa elimu ya kati, lakini kuanzia wanafunzi wa ngazi ya chini kabisa, kuanzia primary, secondary mpaka vyuoni. Kingine tumediscuss kuwa kuwezesha wanafunzi kuweza kueleza matatizo yao yanayowakabili, ambapo ukiwapa room ya discussion ya wao kwa tuseme kama tufanye group discussion kwamba tunakuwa tunapeana challenges za vitu ambavyo tunakabiliana navyo, inamsaidia mtu kuwa open minded kuweza kushare na Watu wanaomzunguka, na kama kuna changamoto anayoipitia, atakapokuwa na discuss na watu wengine anapata resolution mapema. Pia tumediscuss kuwa jamii nayo ipewe elimu juu ya afya ya akili kwa watoto, meaning sio tu watoto ila pia vijana, kwa sababu jamii imekuwa iki point out vijana sana au watoto kulingana na vitu wanavyovipitia bila kujua je, reason behind ni nini, lakini wakipewa elimu, kukiwa na current meeting kuhusu afya ya akili itasaidia. Pia tumediscuss kuhusu walimu kufuatilia mazingira wanayoishi wanafunzi. Hii itasaidia katika kuwajenga wanafunzi, whereby walimu wakiwa na ile tendency ya kufuatilia maisha yanayoishi mwanafunzi itakuwa less judgmental kumjudge yule mtoto kwa hali anayoipitia au kwa tabia anayoionyesha. Pia tumediscuss mabadiliko ya kisera ya elimu, including improvement of school activities such as exercises and easy tours, leisure. Kwa mfano kwa mashuleni kuna wengine wamesoma hajui hata mbuga za wanyama zilivyo, amekuwa akisoma anajua tu darasa, akitoka darasani afanye usafi arudi nyumbani. Lakini kukiwa na program kama muda wa mazoezi, muda wa michezo kama hizi tunaita hizi concert za wanafunzi wanakutana kimichezo, inakuwa inamsaidia pia hata zile refreshment na yeye kujenga sio afya tu ya kimwili, pia hata afya ya akili inakuwa iko vizuri. Pia tumediscuss kuwahusisha wazazi kwenye mambo ya afya ya akili, whereas wazazi nao wanao mchango mkubwa sana katika malezi ya watoto, ambapo wakipewa elimu juu ya afya ya akili itawasaidia nao kuchangia kwenye positivity na kuacha hizi tuseme discrimination kwa watoto. Pia tumediscuss kuhusu kuanzisha kliniki ya mambo ya afya ya akili mashuleni ambapo huduma zitapewa kuepusha matatizo ya afya ya akili. Ndio tunaweza tukawa tunawapa elimu, lakini pale ambapo nimeshajua kwamba mimi nina shida hii, ni wapi nitakapokwenda, ni nani nitakayemfuata. Tukianzisha kliniki kama hizo itasaidia kwa ajili ya kusolve hili tatizo. Pia tumeongelea kuhusu youth talk ambapo vijana wanaweza kujadili kuhusu afya ya akili. Sisi vijana most of us tunakuwa tunapitia changamoto nyingi, including ukiacha tu ugumu wa maisha, pia kuna masuala ya mahusiano. Tukiwa na youth talk mbalimbali itasaidia mtu. Kwa mfano mimi hapa nimepitia changamoto fulani, nikipata mwenzangu pia amepitia changamoto, yeye akaweza kuovercome katika sharing na discussions, itaweza kunisaidia kupata, oh, kumbe I can overcome this thing nikifanya moja mbili tatu, ambapo tunaweza kusaidiana katika ile swala la afya ya akili. Also tumeongea kwamba wazazi waweze kupewa elimu au wazazi waweze kuelekezwa jinsi ya kukuza vipaji vya watoto. Kuna watoto ambao wako multi-talented lakini hawawezi kuonyesha vitu vyao kwa sababu wameficha, au wazazi wanakuwa ni vikwazo. Kwa mfano mimi hapa niko talented, ndio shule ipo, lakini pia nina something extra, lakini mzazi wangu hawezi kunisupport, ananikazania na elimu, inanifanya inanidistract, elimu kwangu imekuwa ngumu. What if unipe opportunity nifanye kitu kingine ambacho naweza kukifanya? Au wazazi wanalazimisha wanafunzi kusoma masomo baadhi fulani while yuko capable na kufanya vitu vingine.
Asante Wina, thank you very much. Muda umeisha.
Namba mbili. Yeah.
Habari. Yes. Okay, habari. Kwa majina naitwa Joyce Kibona. Tumepewa kudiscuss what should be done by government to overcome cyberbullying. Kitu gani kifanyike kwa masuala ya mitandao? Moja ya solution tulio discuss ni serikali iweke sheria kuzuia watu kutumia mitandao vibaya, mitandao ya kijamii vibaya, kama tunavyoona wengine wanaposti vitu visivyofaa, hata jamii zetu haipendezwi na kile ambacho watu wanaposti. Lakini kitu kingine ni vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Tumeona kabisa kwamba vijana wengi wamekuwa wakifuatilia masuala ya udaku. Hata jana tumeambiwa kwamba unaweza ukaposti Kitu kinachohusu uchumi, asilimia kubwa watakao comment au kulike ukakuta yani ni wachache sana, lakini ukaposti vitu vya tofauti na uchumi, watu wakawa wengi, waka like wengi. Lakini pia watumiaji wa mitandao ya kijamii wapewe elimu ya kutumia mitandao in posting, commenting. Yani kwa mfano mtu kaposti picha, basi tupewe elimu ni namna gani tu comment ili comment zetu zisije zikamuumiza huyu mtu. Wengine wanatoa matusi katika zile comment. Kwa hiyo kama serikali inatakiwa itoe elimu au hivyo vyombo husika vitoe elimu namna ya kucomment mtu anapoposti vitu vyake. Lakini pia kitu kingine, serikali kupitia mamlaka za mitandao na mawasiliano lazima wazingatie utekelezaji wa social media laws and regulation. Kama tulivyoambiwa jana kwamba kuna sheria ambazo zina guide hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo serikali lazima izingatie na lazima ihakikishe zile sheria walizoziweka, je, zinafanyiwa kazi au ziko tu pale kimaandishi? Kwa hiyo lazima wafuatilie kwa vitendo na sio maandishi tu. Alafu kitu kingine ni mamlaka zinazofuatilia cybercrime lazima wapatiwe elimu na maarifa ya kutatua changamoto za udhalilishaji wa mitandao. Tunakumbuka jana kuna presenter mmoja yule wa Clouds aliongelea akasema unaweza ukapeleka shida yako kwenye hizo mamlaka zinazoshughulikia na masuala ya kimtandao, ukakuta wanakuzungusha wanakuzungusha, mwisho wa siku ile shida yako inakuwa imeishia hewani hewani. Hata wewe mwenyewe uliofanyiwa hayo mambo unakuwa hujui kwamba imeishaje, lakini ulipeleka lalamiko lako. Kwa hiyo lazima hivi vyombo au hizi taratibu zifatwe, lakini pia hizi mamlaka lazima zenyewe kama zenyewe zielimishwe kwamba kuna haja ya kufanyiwa kazi hiki kitu kilichofanyika na kadhalika.
Group namba 2, Dakika.
Lakini pia serikali lazima iangalie au sisi wenyewe lazima tuangalie wale waliofanyiwa hiyo udhalilishaji wakaafektika kiakili, tunawaweka wapi? Tunawafanyia nini? Hata baada ya kuwafanyia counseling, je, tunafuatilia mienendo yao? Maana mtu unaweza ukamfanyia counseling leo, lakini kesho akarudia kule kule akapata tena shida hiyo. Kwa hiyo sisi kama sisi lazima tutenge namna gani ya kuwasaidia mpaka watakapo recover na kurudia ile normal condition. Asante.
Za mchana. Kwa jina naitwa Faith Mari, tuna discuss kuhusu ajira na kazi. Sisi tumeona kuhusu counseling unit kwamba kwenye kazi pawe na counseling unit. Kwa mfano mtu akiwa na shida aende kupresent mada yake. Jambo lingine ni kusimamia haki za wafanyakazi. Kusimamia haki za wafanyakazi tukadiscuss kwamba kusiwe na mambo ya overwork ama pawe na vitu kama likizo ya maternity. Jambo lingine ni pawe na physical activities. Kwa mfano pawe na marathon, kwa mfano pawe na namna ya kwenda kwenye outreach ama national parks hivyo. Kitu kingine pawe na siku ya kupumzika, mfano family days. Jambo lingine pawe na respect and ethics of work. Wafanyakazi waweze kuheshimiana na pawe na ethics za kazi. Kama mtu anatakiwa kufanya kazi hii, afanye kazi hiyo accordingly. Jambo lingine pawe na mazingira rafiki ya kufurahia kazi. Na swala lingine pasiwe na corruption. Kwenye corruption tumeona pasiwe na corruption ya sex, pasiwe na corruption ya fedha, pasiwe na corruption, mtu afanye kazi accordingly kwa alichokisomea. Kwenye hili jambo ni pale mtu anapotaka kazi, anapotaka ajira. Yaani kuna wakati mwingine inakubidi ufanye sex ili upate kazi, ama inabidi utoe fedha ili upate kazi. Kwa hiyo pasiwe na hiyo mlango wa corruption. Jambo lingine ni kupandikiza a spirit of teamwork. Yaani kila mfanyakazi ajue kwamba we win as a team.
Kwamba upo kwa ajili, yani wewe upo, tukifanya pamoja kazi tutaweza kuwin, lakini sio kwamba wewe mwenyewe unaweza kufanya kazi zote peke yako. Kwa hiyo pawe na spirit of teamwork. Jambo lingine, pawe na staff meetings. Hii inasaidia, kwa mfano mtu ana kitu ambacho anakihitaji kukitoa cha moyoni ama kuboresha swala la kazi, pawe na staff meetings. Jambo la mwisho ni dependence. Mtu ajielewe na kujiamini kwamba mimi ni Faith, niko hapa kazini kwa ajili ya kitu nilichokisomea, ama nipo hapa kazini kwa ajili ya I mean, nijielewe kitu gani kilichonifanya niamke asubuhi na kwenda kazini. Hiyo yote itakusaidia kufanya afya ya akili. Thank you.
In our discussion, we looked upon the people with disabilities. Through our discussion, we came to some resolutions whereby the first one is listening without being judgmental and concentrate on their needs at the moment. These clients who happen to be, because here tunaangalia wale ambao they're mentally unstable, meaning that they have disability of mental health, and at the same time they may also have disability aina ingine. Or we can also look at the clients who go through autism, dowry, magonjwa kama hayo. So tukiwasikiliza vizuri na kuelewa what they are going through, it will be much more easy to help them. So through listening without being judgmental, even if kama mtu hajui kuhusu hii elimu ya mental health, I think it's best jamii ijulishwe kwamba kuwasikiliza hawa watu na kuwaelewa vizuri bila kuwajaji ni muhimu ili tuweze kuwasaidia. Another point is accessibility of infrastructures for the clients, such as friendly environments for them. Unakuta kuna some organizations or some infrastructures ambazo mtu anahitaji kuingia na afanye jambo fulani, ila inakuwa saa ingine haiko friendly kwa mtu ambaye ana disability. Kwa hiyo it's important that we keep the infrastructures of these such organizations, either it's a hospital, iwe ni vyuo, iwe ni schools, so that these people with disability, they are able to get access to those services. Another point is by increasing professionals in the field of psychology so as to get more help, more people to help these people with disabilities. We can see na tunajua kuanzia jana tunaambiwa kwamba in our country hatuna professionals wa kutosha kusaidia watu. So I think it's best the government wa add up more opportunities. Maana ukiangalia kweli, kwa mfano sisi chuo chetu cha Mwenge, there is no course of psychology. Kuna course zingine sijui nini na nini, na watu wako, unakuta watu wako wachache sana. Kumbe hao watu wachache wangehamia hata kwenye course za psychology kuweza kusaidia watu na kuspread up the education about these mental health issues. Another point is the government should create more inclusive schools. By meaning inclusive schools, namaanisha kwamba zile shule ambazo every student, no matter their ways au their forms of being, are able to study. Inamaanisha unakuta shule ambayo wamechanganyikana watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Hizi shule ziko chache sana hapa Tanzania. Okay. I think the government should work on it so as to help these people with disability to be able to get access to education. Another one is to create awareness to the society about mental health issues so as to reduce ignorance and stigma. Pale ambapo society inakuwa haijaelimika kuhusu hivi vitu vya disability and mental health issues, chances za kupata stigma katika society ni rahisi sana, which at the end of the day they may create conflict and also cultural dimensions. Maana kusema if some of you are not aware, wagonjwa wa autism wanakuwaga very aggressive. Kuna some who are very aggressive and some who are not participant to the society. So the government, I mean the society hawajatambua hilo kwamba hii jamii ya watu fulani wako hivi. Kwa hiyo huwaga wanatengwa sana. But the autism at the end of the day, ukiresearch vizuri na ukiwafuatilia vizuri, there are people who are very participant to the society and they can do a lot. And there are some researchers that says these patients with autism have higher level of I mean brain activities au uwezo wao kufanya vitu katika jamii na kuwezesha ni vikubwa zaidi. And the last one is implementation of policies that guide the community on how to deal with these mental health issues and their people with disability. Sheria zipo, but implementation is poor. So I think the government should give out education on these policies and be able there to stand when the implementations are made. Thank you.
Good afternoon. Are we all okay? This room is like filled with youth, but the energy is so, so, so low. I don't know why. Me, for one reason, I am a very jolly person. I like to make noise and be seen. So my name is Catherine, and I am from South Sudan. And I am also a part of the YPM family, and that's why I'm here. YPM is home for me, so I love everybody at YPM, and I love YPM in general. So I am really happy to be here and listen to your issues on mental health and the resolutions that you're giving on how to solve those issues. Mental health problems are like the same everywhere. Even in South Sudan, we have them, okay? One thing I can say about South Sudanese is that we are traumatized. Let me say, we are traumatized just by the fact that we are South Sudanese, okay? Don't take this the bad way, but just being a South Sudanese already gives you a mental health issue. By the way, today is our independence for South Sudan. We're 11 years old. This is South Sudan at 11 today. We're very young and we're trying to keep on everyone else's track. So these guys were trying to like push me on the side and sound like, do you guys realize I took 2 planes to get here? Why are you not letting me say anything? And so they give me the platform. I'm just happy to see the good work that you guys have put in, the energy, and I know the pressure is up the roof, but you've actually achieved it, and this conference was a success. I can say that for sure. And please, it does not just end here today, but take out the word and preach the truth about mental health issues. And when she's Shamim, right? When she was giving her presentation, I was like, yes, girl, preach that truth, because it's actually like, those are all facts that we do not have to ignore. And yeah, I don't have anything more than this to say, but I would say for sure that next year and the year after and the year after, every single year that we will have this mental health summit, I will for sure be here. Even if I don't take a plane, and one time I'll also bring my director for Young Women Christian Association. And another time I'll bring one of our stakeholders. I have that influence, by the way. Back home, I'm so famous. I can influence somebody to come here, and if it's a member of parliament, one time I'll bring the vice president of South Sudan, so don't worry. And if I hit the jackpot of bringing the vice president, just imagine what that would be like. We would have achieved our long time, I mean, our lifetime goal of achieving mental health, because if it's the vice president, he comes and listens to our issues, and then he will be having direct, let me say, ticket to the government officials or the policymakers of Tanzania. Then he will be able to tell them, you know what, I've come all the way from South Sudan and I have heard, and this is what your youth are saying. It will have a very big positive impact. So let's keep the energy up, let's keep hope alive, and we are the winning team, right? So thank you.
Okay, Sasa tunaruhusu suggestions tano kwenye hizi thematic areas. Kama umeona kuna kitu ambacho unataka ukiweke sawa.
Ninaitwa ndugu Elishilia Elipokea kutoka Arusha, lakini pia katika halmashauri yetu ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Ninapenda kuzungumza kitu kimoja, kipengele kidogo sana. Katika mada ya nne pale ilikuwa ni ya ajira na kazini, yaani kwamba kipengele cha ajira na kipengele cha kazini walioajiriwa. Wamezungumza mazingira ya kazi, kiongozi mwenzangu pale amepresent Faith kwamba mazingira ya kazini yanatakiwa yaweje, lakini naomba mimi nizungumzie kipengele cha ukosefu wa ajira kinavyoweza kuathiri afya ya akili. Very short. Takwenda kwa ufupi sana. Na ni nini cha kufanya? Soko la ajira ni dogo au linasababisha presha kubwa ukilinganisha na idadi kubwa ya wahitimu wetu wa nafasi na fani mbalimbali katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuboresha na kufumua sera ya elimu ili kufanya elimu inayotolewa imwezeshe anayeipata kuanzia ngazi ya elimu ya awali kuendelea mpaka ngazi ya chuo kikuu aweze kujiajiri, self employment. Hii itasaidia. Na inasaidiaje? Inamsaidia mhitimu anapokuwa amemaliza, amehitimu, akafanya elimu hii kwa vitendo, akajifunza tangu mwanzo awali mpaka chuo kikuu, akimaliza anaweza kuengage kwenye activity ambayo inampa kipato na ya kwake binafsi, na hivyo atapata utulivu wa kiakili, hivyo atapata afya yake ya akili itaendelea kuimarika. Jambo la pili, wahitimu wetu wawezeshwe na wafunzwe kuwa washindani wa kweli katika soko la ajira. Kwa mfano, tumetangaza vacancy ya internal auditor katika halmashauri. Kweli umesoma mambo ya auditing, lakini mnapokuja kuapply nafasi ni moja, applicants wako karibu 400. Wewe ile application yako wewe kama binafsi, kama individual, kama champion, unaye champion kwenye hiyo nafasi, unayetafuta ile nafasi, unatupa nini cha ziada zaidi ya wenzako? Tunaweza tukapata nini? Mimi kama mwajiri naweza nikapata nini kutoka kwako kinachowazidi wale wengine wote? Hivi ndivyo ambavyo wanafanya kutoa ajira kwa mtindo huo. Ndivyo wanavyoangalia yale maombi kwamba ni nani mwenye kitu cha ziada. Namalizie hivi, wafunzwe pia wahitimu kuandika. Kuna kitu kinachoitwa CV, wasifu binafsi au curriculum vitae CV, lakini kuna kitu cha pili yake kinaitwa resume. Resume is more advanced than ya CV. Nafikiri tunaelewana. Kitu kingine ni serikali yetu kuwezesha wabunifu. Tuna watu ambao wana mawazo ya ubunifu, wanatengeneza vitu. Sikia mtu alitengeneza helikopta, lakini utashangaa kwamba hawajawezeshwa inavyostahili ili kuweza kuendeleza ndoto zao na kuzifikia ipasavyo, ambavyo leo na kesho ingewasaidia na kuwapa utulivu wa kimawazo na hivyo afya zao za akili kuendelea kuimarika. Asanteni sana.
Nisoe na ningependa kucomment kwa baba aliyetoka pale mbele kutoka Arusha kwenye swala la ajira na kazi. Alisema kwamba kwenye swala la ajira na kazi wahitimu, idadi ya wahitimu ni kubwa sana kulinganisha na soko la ajira. Hivyo basi wahitimu kuwezeshwa kuwa washindani wazuri katika soko la ajira kwa Kufundishwa kuandika CV nzuri na ambayo ina kitu cha ziada. Sasa kama idadi ya wahitimu ni kubwa na soko la ajira ni dogo, je, tunadhani ni kama kuna ajira imetangazwa labda inatakiwa nafasi moja na wahitimu ni wengi wanagombania ile nafasi, je, si vyema sana kumchukua yule mtu ambaye hana kitu cha ziada lakini ana the same qualification, umwache yule ambaye ana kitu cha ziada au extra, kwa sababu yeye anaweza akajisaidia kwa sababu ana kitu cha ziada? Je, si sahihi? Hilo ni moja. Mbili, kufuatia presentation ya dada ambaye alitoa komenti zake kwenye swala la ajira na kazi, ningependa ku comment au kulileta hili swala mbele yenu tuweze kulidiscuss kwa pamoja the first three points ambazo alisema kwamba kusimamia sheria za kazi kama vile working hours na holidays kama maternity, pamoja na kuwepo kwa ethics za kazi, lakini pia kuzuia corruption kama seksi au hela. Hizo pointi tatu katika kuandaa hii resolution, ningependa kwamba wakati mnaandaa au wakati tunaandaa tuweze kuangalia, je, kusimamia sheria za kazi hazisimamiwi au kuwepo wa ethics kazini hazipo au issue ya corruption je haifuatiliwi? Na basi tufanye nini ili kuhakikisha hivyo vitu vinafanyiwa kazi na kweli mabadiliko yawepo? Kwa sababu mimi naamini hizo issue zipo, lakini tufanye nini ili kuhakikisha kweli vinafanyiwa kazi na mabadiliko yanatokea? Asante.
Okay, tunashukuru sana kwa suggestion zenu. Tunashukuru sana. Naomba tujipigie makofi kwa kweli. We have enough. Jamani vijana tunaweza, tena tunaweza sana. Namkaribisha kaka Francis. Ana program tutakayoendelea nayo. Asanteni sana.
Let me see you just wind up your waist. If you want my money, you must shake your body. Baby girl, you dey make me the crazy. Oh my le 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 le. Let me see you just wind up your waist. If you want my money, you must shake your body. Baby girl, you dey make me the crazy.
Oga tinya chele tutabona. Oga tinya chele tutabona. Oga tinya chelete tinya chelete. Oga tinya chelete tinya chelete.
Lele, your waist. Lele, Èkó ni mo ti wá, tó bá sọ pé ò lè jó, òkòtò méjì ló pàdé, ṣòdẹ̀mọ̀ pa ojú sòro. Nina, come chop money now, dance like a ballerina, fly whenever you visa. Oh, ọmọ ọ̀gíní, ọ̀gíní, I go buy you Lamborghini. Yeah. The bottle, baby girl, then I want to drink it. Kókó jàbele, kálukú ló ní ṣe tiẹ̀, ó bí o. Oh my le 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 le, let me see you just wind up your waist. If you want my money, you must shake your body. Baby girl, you dey make me the crazy. Oh my le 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 le, let me see you just wind up your waist. If you want my
Ngoja nisirudi miaka hiyo. Mheshimiwa Meneja pamoja na wawezeshaji wote, viongozi wale wa kutoka makundi mbalimbali ambao wamefika mahali hapa, na kipekee kwa walimu, na nimshukuru sana mkalimani ambaye ameendelea kuifanya kazi hii tangu siku ya jana, lakini kwa kila mshiriki ambaye amekuja mahali hapa mpaka mchana huu, naendelea kwa kweli kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Namshukuru Mungu ambaye amekuwezesha kuweza kutoa muda wako, lakini pia kuona umuhimu wa kuweza kushiriki katika kongamano hili. Na ninachoamini zaidi ni kwamba sio tu kushiriki kwa sababu ulikuwepo, lakini kushiriki ukiwa umeondoka na kitu cha thamani na cha pekee utakachoendelea kutembea nacho katika maisha yako. Ninapofikia hapa, najua kwamba kuna hatua mbalimbali za kuweza kuzungumza, lakini awali ya yote, kabla sijaanza kuwashukuru wale ambao wamefanya kazi kubwa, niombe kwa kuwa nimesikiliza mambo mbalimbali niweze kusema maneno machache. La kwanza, tunashukuru kwa ajili ya resolutions ambazo zimeweza kufikiwa, na najua kwamba hazijafikia mwisho, kuna kazi bado ya kuendelea kuzifanyia kazi. Ninaamini kwamba kuna timu ambayo itaendelea kukaa chini na kuendelea kuzungumzia, kupitia na kuchuja ili tuweze kutoka na kitu concrete, yaani kisiwe kirefu sana, lakini ambacho kinagonga kwenye mambo ya msingi ambayo tutaweza kuyapeleka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi katika kongamano hili. Kwa hiyo tushukuru sana kwa kila mmoja ambaye ameshiriki na kuweza kutoa mawazo yake, na tuahidi kwamba yatafanyiwa kazi kwa umakini ili aweze kutupa sababu ya kuweza kuandaa kongamano nyingine, lakini pia sababu ya kukutana tena, na zaidi sana yaweze kuwa chachu ya sisi kwenda kuwasaidia wengine, lakini pia tukianza sisi wenyewe kusaidiana na kujipa msaada katika yale ambayo tunahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia katika mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa, hii nimetamani kwamba tusiondoke nalo bila kulisema. Mmoja aliwahi alizungumzia pia hapa nyuma akasema, nimesikia mara kadhaa watu wakizungumza kwamba serikali ifanye, serikali ifanye. Na ninachofurahi sana, nimesikia watu wakisema sheria zipo lakini hazitekelezwi, hazifuatwi. Kwa hiyo serikali ihakikishe kwamba sheria zinafuatwa. Sasa ndugu zangu, hapo nilikuwa nikasema hapa kuna kitu cha kuzungumza. Ni hivi, sheria mpaka inatungwa inatokana na sera, na sera inahusisha wananchi. Kwa wananchi wanatoa mawazo yao na maoni yao, inapelekwa bungeni, inatungwa kuwa sheria. Ikisha kuwa sheria inarudi kutusimamia sisi sote. Kwa kumbe walioshiriki kuifikisha sheria kuwa sheria ni sisi wananchi wenyewe, ndio tulitoa maoni yetu na mawazo yetu. Serikali ikishatunga sheria, wajibu wa kusimamia, mwamuzi wa mwisho ni serikali, lakini anaweza kuhakikisha utekelezwaji wa sheria ni mimi na wewe. Hii ni muhimu sana tuelewe. Serikali inasema kwamba kusiwe na ubakaji. Akitokea mbakaji tukamkamata, tukamripoti, sheria itachukua mkondo wake. Lakini akatokea mbakaji, tukakaa familia ya jirani na mimi tukasema bwana tuyamalize kifamilia. Hapo maana yake tumechangia sisi kuharibu nini? Ile sheria ambayo ipo. Kama kuna sheria inayozungumza juu ya kutunza watu wenye shida ya akili, ipo, naamini kabisa sera zipo zimeshatungwa, wanaweza kusaidia kusimamia ni wewe na mimi. Kama kuna swala la unemployment, ajira haba, serikali inayo sera inayozungumza juu ya ajira. Kwa hiyo tunaoweza kusaidia serikali tuweze kutekeleza vizuri ni wewe na mimi. Na hapa ndio tunarudi katika kazi tunazozifanya kwenye jamii yetu chini ya Youth Peacemakers. Huwa tunafanya pia kitu kinaitwa PETS, Public Expenditure Tracking System. Maana yake ni ufuatiliaji wa rasilimali za umma. Lakini katika hilo pia kuna ufuatiliaji wa utekelezaji wa maamuzi, sheria na mapatano yanayofikiwa katika bunge na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana tutoke na hilo kwamba kama unajua kuna sheria ipo, serikali itakuja kutekeleza, lakini sisi, mimi na wewe, ni watekelezaji wa kwanza wa sheria hiyo. Na kama kuna kitu kimepungua, usione aibu. Kumbuka yale aliyosema ndugu yetu Frederick, engage, lakini usiengage katika vurugu. Peaceful engagement. Yaani maana yake unazungumza na mtu katika dialogue akuelewe kwamba alichokifanya ni kosa, ili mrekebishe muweze kwenda mbele kwa pamoja. Hili ni la muhimu sana. Na mimi nikiangalia hii jamii iliyoko hapa, ninaona kabisa kwamba kila mmoja akiamua kuathiri positive influence watu 10 tulioko humu ndani, inaweza kuinfluence more than 1,000 people. Na tuna nafasi ya kufanya hivyo. Tunapozungumza mambo ya mental health, najua kwamba kwenye institutions za elimu, nimekuwa dean of students mahali katika chuo kimoja hapo.
Nafahamu jinsi ambavyo kuna shida kubwa kwa wanafunzi inapokuja katika mambo hata ya mitihani, treatment mbalimbali, kuna kuseduce, kuna sexual abuse, kuna mambo mbalimbali ambayo yanapelekea mental challenges. Mimi niombe kwamba ukiweza kuwa mpiga firimbi, tunaweza tukabadilisha mambo makubwa katika jamii yetu. So please, when we go outside this hall today, don't just say the government should do, but say that what am I supposed to do to make it better in my own society and my own community. Hili ni la muhimu sana. Kwa niwaombe sana katika yale resolution zitakwenda huko, lakini mengine tayari yako kwetu, tuanze kuyafanyia kazi. Wapendwa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru sasa. Nishukuru sana hata kama in their absence, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amekuwa mgeni wetu rasmi kwa kufika kuungana nasi. Nimshukuru Profesa Mbatia kwa kuwa mnenaji mkuu. Niwashukuru watoa mada wale ambao walikubali kuja kusimama mbele yetu na kutushirikisha uzoefu wao. Lakini zaidi sana pia nipende kukushukuru wewe ambaye uko mahali hapa. Kwa kufika kwako umeifanya kongamano hili liweze kuwa na maana na kuwa na matokeo mazuri. Lakini zaidi sana nipende kuwashukuru wale wa kamati. Sasa hapa niombe ninapokaribia kufunga, jana walisema wapite mbele, lakini naomba sasa wale wa ile kamati yote ya maandalizi. Najua sisi ndio tunavunja nani hapa, eh? Kwenye harusi nasema kuna kuvunja nini? Kikao cha kuvunja kamati. Sasa sisi ndio namalizia hapa hapa. Naomba kamati ya maandalizi wote pale walipo tafadhali, kwa ushapu wenu naomba mfike. Najua kwamba fomu zinaendelea kumaliziwa hizo za nani, fomu za maoni, na ni muhimu ijaze hiyo fomu kwa uaminifu. Tutaipitia moja baada ya nyingine ili tuweze kuona nini umetushauri. Lakini niombe ile kamati tafadhali. Najua kamati ina vijana,